Habari, leo tutasuka MARLEY DREAD kwa nywele ambazo ni ndefu kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiuliza. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu. Hii itakufanya ujifunze mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo. Kwanza hakikisha nywele yako umeiosha na ni safi vizuri, ili hata kuja kusuka kichwani isisumbue. Ya nywele yako iwe na muonekano mzuri, kwa sababu nywele hizi mara nyingi zinaonyesha ngozi yako. Lakini pia hakikisha nywele zako unasuka katika usawa ambao ni mmoja. Utachukua nywele yako kibutu, utabanishia rasta yako ya MARLEY DREAD. Kisha utachukua nywele nyingine ambayo ni kidogo tu umeichambua na kuanza kusokotea kuelekea upande wa juu. Katika usokotaji hapa, kumbuka nywele yetu ni ndefu, ni tofauti na nywele ambazo zinakuwa ni fupi. Kwa hiyo katika usokotaji sasa tutasokota, hakikisha unakaza chini na unasokota kuelekea upande ambao ni wa juu kwa lugha rahisi. Lakini pia unaposokota nywele yako, hakikisha unasokota nywele hii mpaka pale nywele yako ilipoishia, na endapo nywele yako itakuwa imeishia mbali sana, basi utakwenda kuikunja nywele yako upande wa juu ili usokotaji wa nywele hii usiende juu sana, yani usiwe mrefu sana, kwa sababu pia ukiwa mrefu sana haupendezi. Kwa hiyo utasokota kiasi, kisha nywele yako utaikunja, utamalizia kwa kusokotea tena na kinywele chako ambacho unatumia kuzungushia. Na hii nywele ambayo tunatumia kuzungushia unaipata pale ambapo utachukua tu nywele yako ya Afro King utaichambua na kuwa vidogo vidogo. Hivyo ndio utakavyotumia katika kusokotea nywele yako. Kuna kipindi cha tulikusha kusuka Afro King kwa nywele ambazo ni fupi, na siku ya leo tutakuonyesha Afro King kwa nywele ambazo ni ndefu kama hivi ambavyo naona. Je, utakuwa na swali lolote katika ususi? Kama ndiyo, basi tuandike katika sehemu ya comment, nasi tutakwenda kufundisha vizuri zaidi. Usukaji huu ndo ambao tumeutumia kusuka nywele yetu kichwa kizima. Naomba nimalizie upande wa juu nikuonyeshe jinsi gani ya kuikunja nywele yako, na baada ya hapo tutakwenda kuonyesha ule ambao ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo unaona nywele yetu tayari tumekwisha kusuka sehemu nyingi nyingi. Hapa mwisho sasa tunaikunja, kisha tunasokotea tena, utasokota. Baada ya hapo utafunga upande wa juu, utaweka lock ili ambapo mteja wako nywele yake isifumuke kwa urahisi. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta, Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana katika beauty salon yetu. Pembeni huko na wanafunzi wetu wakiendelea na mazoezi yao ya kila siku. Kwa hiyo tutaifunga. Baada ya kuifunga sasa nitakwenda kuonyesha ule muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi na kwamba usiondoke bila kusubscribe channel yetu. Tutazidi kujifunza mambo mengi mazuri. Pia follow page yetu ya Instagram Farida Makeup Artist. Asante na kwaherini.